Nilichomuuliza ni kwamba kwa sababu ulikuwa unaumwa na tumbo, usije ikawezekana ni wewe kuwa mwenye kichanga. Akanikatalia, akasema yeye hawezi akafanya jambo kama hilo. Nimetoka yani, baada ya kuongea naye ikabidi niendelee kukaa, nitoke nje kuendelea kukaa na majirani. Ndio majirani wakaniambia inawezekana kichanga kimetoka nyumbani kwako kwa msichana wako, sababu alikuwa na juzi, yani juzi yake alikuwa anapiga makelele usiku, asaidiwe, tumbo linamuuma. Na mimi nilikuwa sipo, lakini nilikuwa najua kabisa kuwa tumbo linamsumbua, ndio maana nikaingia ndani nikamwambia kuna kichanga nje kimetupwa. Kwa hiyo majirani ndio wakawa namhofia huyo kwa labda ndiye anawezekana katupa kichanga. Mimi nilivyokuja sikukagua ndani, lakini baada ya hapo maaskari wakaja katika hali ya kumwangalia wakasema ni yeye kwa jinsi muonekano wake ulivyo.